Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tusiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba, tusome ili tujue. Siku sikupata pete zangu, siku sikupata viumbe, wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Usinunue dawa za madukani ndugu yangu, tuandae dawa kitaalamu, tuandae vizimba kitaalamu, tuandae talasimu kitaalamu, tuandae shikeli kitaalamu. Ndugu yangu, elimu zipo, isipokuwa wewe unasomaje tu, hiyo elimu ndio shida. Ipo siri ya elimu, ipo siri ya uganga na watu wengi hawaijui. Watu wanafikiria tiba ni kuandika tu talasimu, tiba ni kuchukua tu dawa. Hapana, ipo siri kwa nini mtu afanikiwe, na hiyo ni siri ambazo huwezi kuzifundishwa kwenye mitandao kwa watu wenye elimu ya uganga. Kwa hiyo tunatoa dawa ili watu wajisaidie, ila siri ya uganga watu huwa hawazitoi. Kuna vitu lazima tujifunze ili tujue. Inshallah, ukitaka kutoa mikosi kwenye mwili wako, pima vipimo, kwa sababu usitumie dawa bila kupima, ni hatari sana. Pima vipimo, ujikuta umefungwa, umerogwa mikosi. Nenda porini, ima sehemu yoyote, ukikuta nyoka kajikunja, kajichubua, yani kajichubua. Sasa umekuta lile gamba lake limejikunja kwenye mti, yani wakati anajichubua alikuwa kajizingirisha kwenye mti. Ukifika pale nuiza, sema wewe ndio nyoka, wewe umejifunga hapa na ukajichubua, ukajikoboa na ukatoka hapa. Nataka na mimi kifungo chochote nilichofungwa, kama nyoka alivyotoka hapa kajifunga, na mimi nitoke, kifungo vyote vitoke. Huku kinuiza unasema sasa nafungua, unafungua lile gamba la nyoka, unalikunjua taratibu. Usichukulie tu pu na kuondoka, hapana, tiba haipo hivyo. Ukishachukua hivyo, chukua manyoya saba ya kasuku. Huyu kasuku ana habari kubwa sana, kila kitu cha kasuku ni tiba. Chukua manyoya saba ya ndege kasuku. Baada ya hapo, chukua mchanga wa njia panda saba, utwange huo mchanga ulainike vizuri. Changanya dawa yako, usichanganye na chochote, hiyo dawa ni hizo hizo dawa. Baada ya hapo, chukua maji ya mto unaotembea. Haya maji hayo utayachukua, utakwenda kukogea dawa yako kwa siku 3. Insha Allah mambo yote yatafunguka, yote ndugu yangu yatafunguka inshallah. Ukitaka dawa hizi unaagiziwa popote, ima unafika ofisini kwangu unapata dawa ambazo ni original. Ndugu zangu, viumbe wapo. Nikupe siri moja, siri moja nakupa ili ujue kama viumbe wapo. Hebu jiulize, jiulize kwa nini macho yanaona. Wewe jiulize tu swali dogo, kwa nini upepo unapita? Kwa nini mbwa anapiga kelele? Kwa nini ndege yoyote anapiga kelele na ananyamaza? Kwa nini nyawa analia? Kuna vitu vingi sana vinatembea, nyinyi kwa sisi kwa macho yetu ya kawaida hatuvioni. Ipo siri kubwa sana ya uganga. Tusome elimu, ni kusoma ndugu zangu, tusikurupuke kwenye elimu, tusome inshallah. Ni Sheikh Igwe, sisi wenyewe bado tunasoma kwa sababu elimu zetu bado chache sana inshallah.